Sasa kampeni hii inaenda kutekelezwa katika mikoa minne ya Iringa, Mara, Songwe na Morogoro. Na kwa mkoa wa Iringa kampeni itazinduliwa tarehe 10 na utekelezaji utafanyika kwa siku 10 mfululizo. Lakini pia kwa mkoa wa Mara tarehe 11, mkoa wa Songwe tarehe 12 na mkoa wa mwisho utakuwa ni mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo tunafanya mikoa hii minne kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafikia makundi mengi kwa wakati mmoja, tofauti na tulivyokuwa tunafanya mwanzoni, tulikuwa tunafanya mkoa mmoja kwa mwezi. Sasa hii inaonyesha kabisa dhamira ya serikali na Wizara ya Katiba na Sheria kwamba kwa mwaka huu wa fedha tutaweza kukamilisha mikoa yote 26 ya Tanzania bara katika utekelezaji wa kampeni, na tunaweza kufikia sasa malengo yale ambayo yalikuwa yamewekwa chini ya kampeni hii. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau katika ngazi ya kitaifa lakini pia katika ngazi ya kijamii waendelee kushirikiana na wizara, tushirikiane pamoja, tutekeleze kampeni hii kabambe ambayo imekuwa na matokeo makubwa sana kwenye jamii. Tutekeleze pamoja, tutoe huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi. Lakini pia wito wangu kwa vyombo vya habari na wanahabari, tushirikiane katika kufikisha haya malengo na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa na wanapata huduma za msaada wa kisheria. Lakini kwa wananchi wa hii mikoa minne ya Morogoro, Iringa, Songwe na Mara, nitoe wito wajitokeze kwa wingi kuweza kupata nafasi hii adhimu ambayo imejitokeza ili waweze kupata huduma za msaada wa kisheria. Hii ni fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameona kwamba inafaa wananchi waweze kufikiwa kuweze kupata hii elimu. Inawezekana ungekaa miaka 2, miaka 3 hujawahi kukutana na mwanasheria kule kijijini, hujawahi kukutana na wakili, lakini safari hii utakutana nao wote, wanasheria, mawakili, wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kukuhudumia na ukaweza kupata ushauri wa kisheria, ukapata elimu na hata mgogoro wako ukaweza kutatuliwa. Kwa sasa kampeni hii
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.